Katika kumthamini na kumjali mtoto wa kike, taasisi ya The Women and Children Welfare Support Association kwa kushirikiana na taasisi ya NHDS kutoka Uholanzi imetoa msaada wa taulo za kike zaidi ya 100 katika shule ya Jendele Sekondari visiwani Zanzibar. Akizungumza katika hafla hiyo, mrajisi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Ahmed Khalid Abdullah amesema amepongeza sana asasi hiyo kwa jitihada kubwa inazochukua katika kuisaidia jamii katika masuala mbalimbali pamoja na kuipongeza.
Sisi kwetu kama serikali, hii ni sehemu ya kuja kujionea commitment ya asasi zetu za kiraia jinsi wanavyoweza kusaidia hapa Zanzibar. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana asasi hii ya Kina Pendo kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Waliniahidi kwamba wana shughuli nyingi ambazo wanataka kuzifanya Zanzibar, na nyingine pia wamenialika, nimekwenda kuziona, na mimi nikasema nije niwaunge mkono kuja kushuhudia kazi hii nzuri ambayo unaifanya. Sambamba na hilo, sote tunafahamu umuhimu wa elimu, lakini tunafahamu pia umuhimu mkubwa wa elimu hasa kwa watoto wetu wa kike. Kwa hiyo chochote ambacho asasi wanakifanya kwa kusaidia muweze kushiriki vyema katika masomo yenu ni jambo muhimu kabisa. Ukiangalia takwimu zetu kwa upande wa wanawake na wanaume, wanawake tupo karibu asilimia 61, asilimia 51 kwa Zanzibar, na kwa upande wa baba ni asilimia 49. Sasa bado tuna population kubwa ya wanawake na wanaume wako wachache.
Naye mwenyekiti wa chama cha magonjwa yasiyoambukiza Zanzibar Mheshimiwa Louis Majaliwa ameahidi kushirikiana na taasisi hiyo kuleta madaktari maalumu wa kuangalia afya za watoto wote wa shule hiyo bila malipo yoyote, huku akiwasisitiza kujilinda na maradhi mbalimbali yasiyoambukiza na yanayoambukiza.
Nitawaleta, watakuja kupima afya zetu bure, ili na sisi tujijue, kwa sababu ya magonjwa yapo. Kwa hiyo watoto wa kike, kuna hii kansa ya kizazi, ni vizuri mpewe somo la kuweza kujijua mapema na utajihifadhi vipi, na hasa na hizi zawadi mlopewa leo nazo kidogo zinaingiliana kama utakuwa mchafu. Sawa? Mmenielewa? Kwa hiyo nakuombeni nyinyi mlioko hapa, kama itawezekana na watu nikiwaleta wa ZNCDA mje kupima afya zenu mapema, kwa sababu ugonjwa ukijulikana mapema utaweza kusaidiwa.
Nao kwa upande wao, mkurugenzi mkuu wa taasisi WCWSA Madam Pendo Yaredi Daudi na msimamizi na mwendeshaji miradi mbalimbali ya taasisi hiyo Madam Neima Edo wameeleza kwa undani juu ya dhumuni ya hafla hiyo na kutoa elimu ya namna zinavyotumiwa na dira ya taasisi yao.
Kwa jina naitwa Pendo Yaledi Daudi, ni CEO na mwanzilishi wa taasisi ambayo inaitwa Women and Children Welfare Support Association. Taasisi hii ina lengo la kuwasaidia watoto, wanawake pamoja na vijana katika shughuli mbalimbali za kijamii. Katika Women and Children Welfare Support Association tuna miradi minne ambayo tunaifanyia kazi. Kuna mradi wa kuhakikisha kwamba watoto wa shule wanabaki shule salama kwa kuwagaia hizi taulo za kike ambazo ni reusable, ambazo wanaweza wakatumia, wakafua, wakatumia, wakatumia tena. Lakini pia tuna mradi wa kusaidia watoto ambao wana ulemavu. Tuna mradi pia wa kusaidia shughuli mbalimbali za kijamii za kimaendeleo kama vile ushonaji pamoja na shughuli zingine ambazo zinaweza kuwasaidia katika kujiingizia kipato. Pia tuna mradi mahususi kwa ajili ya kulisha watoto ambao wako shuleni, ambao wanakaa muda mrefu shuleni. Tunaita school feeding program, ambapo tunahakikisha kwamba kila mtoto mmoja anapata angalau mlo mmoja kwa siku ili aweze kukaa shuleni, kuconcentrate katika masomo yake na asipate tabu yoyote ile au kikwazo chochote katika masomo yake.
Jina naitwa Neema Edward Bavu, Mimi ni program manager wa taasisi ambayo isiyokuwa ya kiserikali ambayo inaitwa Women and Children Welfare Support Association, ambayo tunahusika na kusapoti wanawake pamoja na watoto na vijana pia. Kwa siku muhimu kama ya leo, tupo katika shule ambayo ya Jendele ambayo tumekuja na wageni kutoka NHDS na kutoka viongozi mbalimbali wa serikalini wakiwepo wa mawaziri wastaafu, wakiwepo kina Mrajis, pamoja na tulikuwa tuko na partner wenzetu wa Holding Hands pamoja na sisi wenyewe wa taasisi yetu. Kiukweli imekuwa ni siku nzuri sana, tumekuja katika hii shule. Nia na madhumuni ya kuja hapa ni kutoa elimu kwa watoto wa kike kuhusu masuala ya menstruation hygiene. Yaani nikimaanisha kwamba kutoa elimu kuhusu masuala ya hedhi, ni jinsi gani watajilinda, watajitunza katika siku zao za hedhi, watazingatia usafi ni kiasi gani, kuwapa elimu yote, pamoja na pia tumewapatia reusable pads. Reusable pads ambazo ni pedi ambazo yani wanaweza akatumia na akatumia tena, yani zile ambazo padi anakuwa anazifua, anaanika, anatumia tena, anatumia tena, ni pesa ambazo anatumia zaidi ya mwaka moja. Pedi ambazo ni nzuri, ni salama, zimetengenezwa katika mazingira mazuri, vitambaa vyake pia ni vizuri, havina kemikali yoyote.
Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya Jendele msingi na sekondari Bitatu Shaban na wanafunzi wa shule hiyo wametoa shukrani zao za dhati pamoja na kuwapongeza juu ya uzalendo waliouonyesha kwao.
Tumefurahia sana kupata msaada huu kupitia Holding Foundation kwa msaada wao waliotuletea za taula hizi za kike kwa wasichana. Hii tumefurahia kwa sababu tuna imani kwamba zitapungua changamoto za wanafunzi wetu wa kike pale ambapo anakuwa katika hali ile, kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa hali ikimtokezea mwanafunzi, na hasa anapokuwa shuleni anaweza kuaga, na siku anayoaga pengine anaweza kumaliza wiki nzima hajaja, kwa kuhofia kile ambacho anachojistiri kinaweza kisimsaidie sana. Lakini kwa hizi tulivyoziona, tuna imani kwamba wanafunzi watakuwa na mahudhurio mazuri shuleni na watakuwa na furaha na watajiamini wanapokuwa katika skuli.
Nashukuru sana taasisi hii kutuletea pedi kwa ajili ya kujikinga tukiwa katika siku zetu. Wanawake wengi wakiwa katika siku zao huwa hawaji skuli kwa sababu ya changamoto za kupata pedi, lakini tunawaahidi kwa kupata vifaa hivi tutakuwa tunakuja skuli na tunasoma kwa bidii tufaulu katika masomo yetu.
Mtazamaji wa KHD Online TV, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.